Ana, una uhakika mwanangu kweli uko tayari kwenda kuishi na huyo mama yake Robert? Kwa sababu kama yeye mwenyewe hakupendi, unafikiria kweli anaweza kuishi na wewe vizuri? Usije ukakuta mwanangu unakimbilia kitu ambacho kitakuja kukuletea athari baadaye. Unaniona mimi mama yako sina fedha za kusema kwamba hata niweze kukusaidia ufanye biashara yoyote.
Mama, sio kwamba nitakuwa naishi naye nyumbani kwake. Naamini kabisa tutapata sehemu yetu mimi na Robert tuweze kukaa. Lakini siwezi kukataa kwamba mama yake ni sehemu ya ile familia. Mama yake atakuwepo kwenye maisha ya Robert kila wakati. Lakini mama, upendo wangu hauwezi kuzimwa na ule mwanamke. Ni lazima niweze kuwa na nguvu kwa ajili ya Robert, kwa sababu nampenda mama. Huyo mwanaume amejitoa sana kwa ajili yangu. Ndo hivyo tu.
Unajua Ana, swala la ndoa ni swala pana kabisa. Unatakiwa uelewe hivyo. Unatakiwa uwe tayari kwa akili kwa ajili ya mapambano ambayo unakwenda kuingia. Kama hivyo, mama yake Robert hakupendi hata kidogo. Unatakiwa ujue namna gani ya kuweza kuishi naye bila kumkwaza ama kumuumiza moyo mtoto wake. Je, mwanangu, utakuwa uko tayari kwa hilo?
Mama, mimi niko tayari. Sidhani kama kuna kitu ambacho kitaweza kunifanya mimi nikaumia katika ngazi ambayo nimefika. Mama, tumepitia vitu vingi sana. Umesahau tulitengwa na ukoo baada ya baba kufariki? Umesahau alikunyang'anya vitu vyote, lakini bado tuliweza kusimama pamoja. Tulikuwa wavumilivu, na ndiyo maana tuko hapa, na ndiyo maana milango yetu inazidi kufunguka. Mama, hata hili kwangu mimi ni jepesi.
Mwanangu, kama unasema hivyo, mimi ni nani niseme vingine? Sawa, mimi nitakuombea.
Hivi Rian, upo katika hii nyumba kweli? Mbona huonekani eh? Ama ndo hao marafiki wa ajabu ambao umewapata unakaa na kunywa nao pombe kila wakati? Alafu mbona umekuwa kama mtu ambaye hajalala huku ndani leo? Umetoka wapi wewe? Usitake kuniambia kwamba ndo unarejea nyumbani sasa hivi Rian, eh?
Hivi kaka Robert, unanijali kweli? Unajali lolote kunihusu mimi? Kweli unataka kujua mimi nilikuwepo wapi? Sidhani kama unataka kujua. Najua kwa sasa umempata mpenzi wa maisha yako ambaye unamjali kuliko mtu yoyote katika hii nyumba. Sasa kweli utataka kujua bado mimi nimetokea wapi ama nilikuwa wapi? Kaka Robert, upendo wako uko wapi? Uliniahidi kwamba utakuwepo na mimi katika hiki kipindi ambacho ninachopitia. Mbona sikuoni? Ama ndo mke wako amekwambia kwamba ndugu zako waeke mbali?
Wakati unaponiongelesha, hebu niongeleshe kwa adabu kama kaka yako. Rian, nimejaribu sana kuweza kukaa na kuzungumza na wewe, lakini ulionyesha nia yoyote kutaka kuzungumza na mimi eh? Ulikuwa unanikimbia. Unachokijali wewe ni pombe na hakuna kitu kingine chochote unachokijali katika hii dunia. Rian, unataka nikufanyeje? Nikubebe mgongoni ama nikupigie magoti? Nikwambie sasa, mdogo wangu, inabidi uache pombe, unajua nitakupa. Ndicho unachokitaka? Come on.
Nyinyi ni warahisi sana kuweza kujudge kuhusiana na pombe ninayokunywa, lakini sio warahisi kuweza kujua kwamba mimi napitia matatizo gani ili muweze kunisaidia. Mimi nimetoka kutambua kwamba yule Frank sio baba yangu, bali ni baba yako pekee. Nimetoka kutambua kwamba hakuna mtu anayenipenda katika hii nyumba. Ha? Unataka niendelee kukaa kwa furaha? Bora pombe, rafiki mzuri, ananipa usingizi na ananifanya siwazi mambo mengi. Nikishalewa hakuna chochote kinachoingia katika akili.
Kwa hiyo hapo unakuwa umemkomoa nani? Hayo ndo maisha uliochagua eh? Rian, unayeharibu maisha yako ni wewe mwenyewe. Wacha kuona watu wa hii nyumba kama watu wasiokupenda, lakini wewe ndo umeamua kujitenga mbali na hii familia. Unafanya mambo ya kipumbavu. Alafu unapokuwa unazungumza, tafadhali usije ukamwingiza mchumba wangu, kwa sababu hafanani na wewe, hafanani na wewe hata kidogo. Umesikia eh?
Uwe na adabu kidogo kama unataka mimi niweze kukusikiliza.
Robert, bro, najua kabisa hapa hata unisikilizi. Najua kabisa yani ni kama vile unaniangalia, lakini it's like yani unasema tu huyu ng'ombe azungumze na apite. Mimi nikutakie kazi njema. Hebu niacheni na maisha yangu. Yakiharibika, yakitawanyika, yakipasuka ni ya kwangu.
Hivi Mangi, kwani ulienda wapi? Mangi, yani unakaa nje mpaka usiku wa manane. Ni mwanamke gani huyo mwingine unakuwa naye? Mangi, umeniacha mimi huku ndani kama utumbo, yaani siwezi kwenda mahali popote, eh? Mangi, yaani umenioa ni siku hata siku mwiki haijaisha, lakini unaanza kwenda kuzurura huko nje. Niambie kama umepata mwanamke mwingine, mimi niondoke nirudi kwa mama yangu. Unafikiri nilifuata hapa kwako chakula? Nilikufuata wewe Mangi, bwana wangu.
Kwa hiyo nimekuja nyumbani kwangu uweze kunidogombeza, badala hata uniulize mume wangu ulikuwepo wapi, karibu nyumbani, ni kupiga mdomo tu, tunda sawa na mti. Yaani unapiga kelele za mama yako hapa. Sikiliza nikwambie, hujui hata huko nilipokuwa nimekula ama sijala, nilikuwa nateseka ama nilikuwa mzima nikafufuka baadaye. Una kazi ya kunipigia kelele. We ni mwanamke wa namna gani? Sikuleta redio ndani, nilileta mwanamke tuweze kuliwazana.
Hivi Mangi, unafikiri mimi naweza kuvumilia huo upumbavu? Yaani umekaa huko mpaka saa 8. Ni kazi gani hiyo mpaka saa 8? Ulikuwa na nini? Ulikuwa na unaumwa? Ungekuja hivi umevaa kikoti chako hapa kama ulivyoondoka. Wewe ni mwanamke mwingine tu anakuzuzua. Na kama unaniona mimi sitoshi na uzuri niliokuwa nao, unafikiri ni nani anaweza kukukubali wewe ulivyokuwa mbaya? Na kichwa chako kikubwa utasema vile sijui ni debe la mahindi, sijui ni jaba la maji. Mangi, usinichezee kabisa. Mimi nimemwacha mama yangu amelala katika kitanda kizuri na nimekuja hapa kwako kwenye kitanda cha kamba.
Sasa si ungebaki kule kwa mama yako, umekuja hapa kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Unanitishia? Sasa sikiliza nikwambie, ni mwanamke mwingine nilikuwa naye. Kwa hiyo sasa utafanya kitu gani? Sikiliza nikwambie, mimi nimekuleta hapa tuishi kwa amani, tuishi kwa amani na upendo. Sijakuleta hapa uje kuwa mzazi wangu, ama sijakuleta hapa uanze kunipangia masharti ya namna gani ya kuishi nyumbani kwangu. Wewe ukiona kama hapa nyumbani kwangu kuna kubana, huwezi kukaa, unaona kama vile na kurarua moyo wako, unaweza kuondoka na kurudi kwa mama yako. Kwani nimekushika? Kuna kiungo chako chochote nimebaki nacho?
Hivi hayo maneno unamwambia nani Mangi? Unaniambia mimi? Mangi, una akili timamu kweli? Mimi ni Mansun, mrembo Mansun.
Hata ungekuwa kisulisuli. Wacha mimi nikalale niweze kuweka huu mgongo wangu hapa chini, kwa sababu naona unawaka moto.
Yaani Mangi huyu kichwa kikubwa ameniacha hapa, ameniacha hapa kabisa, katembea kaenda ndani kwenda kulala, wakati mimi na yeye tulikuwa tunaongea. Na pua zake zilivyokuwa kubwa kama mbalacha, yaani pua zimetawanyika jamani, pua utasema ngongingo ya mtoto mdogo, alafu anataka kuniletea ujinga hapa. Nimemwonea huruma na kuja kukaa naye, alafu ananiletea masikio yake yamekaa kama ukwaju uliojikunja. Hey, Mangi anijui moto nitakaomwashia atanikoma. Ameshanitumia, ameniparua.
Shogangu, mimi pesa ya kukupa sina, lakini naweza nikawa napita huko na kuulizia kazi. Kidoti, sikiliza nikwambie rafiki yangu, maisha ni magumu, tena magumu kweli kweli. Usione hata sisi tunaopatiwa misaada tunapitia changamoto hizo hizo, eh? Misaada ya watu inabidi unyenyekee. Yaani nikienda pale kwa ba mkubwa, huyu mama mkubwa alivyokuwa na mdomo, lakini nitafanya nini? Nahitaji pesa, nahitaji msaada kwa sasa hivi.
Lakini si afadhali wewe una mtu hata ambaye anaweza kukusaidia na kukufikiria? Hata kama mamako mkubwa anakupigia kelele, lakini bado babako mkubwa anakusaidia. Mimi Kidoti nina nani? Sina mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia, na weusi niliokuwa nao ndo kabisa kama nimetengwa. Yaani utasema vile sina bahati hata kidogo. Emily, kuna wakati mwingine najiulizaga, yani kwa nini mimi nakuwa napitia changamoto kama hizi, lakini najipa moyo, nasema labda kesho zitakwisha.
Ila Kidoti, unavyopenda kujiona kama mtu mwenye bahati mbaya, wako watu ambao wanapitia changamoto kuliko hizo ulizokuwa nazo. Mshukuru Mungu, wewe una afya njema, unatakiwa ushukuru kulingana na kile ambacho umepatiwa. Kidoti, Yaani unalalamika kama vile ni mgonjwa sasa umelazwa hospitali. Wakati huu mzima wa afya, una uwezo wa kupambana na kupata 200 300 ukala. Huyo mama yako asikupe wasiwasi. Haya ni maisha tu. Leo uko hivi, kesho utakuwa mtu mwingine.
Kuna baa moja hiyo, nimeona tangazo lao la kazi. Baa iko pale mtaa wa juu. Nikataka kwenda, lakini sasa nilichokosa ni mtu wa kunidhamini. Nilienda nyumbani na kumwambia mama, naomba nidhamini, kwa sababu kiukweli hiyo kazi mimi naitaka, haijalishi kwamba ni ya baa ama ni ya wapi, mimi naitaka. Akaniambia hawezi kunidhamini mtu kama mimi, amdhamini kima kweli. Yaani mama amenijibu vibaya. Yaani nimeshindwa kuelewa kabisa.
Sasa kwa nini usiseme wakati wote huu? Mimi nitakudhamini.
Kwa kweli nitashukuru sana rafiki yangu, itakuwa ni hatua mojawapo ambayo nimepiga. Nilipokuagiza hapa kuja kufanya kazi, nilikwambia kwamba uje ukosee watu adabu. Hujui tofauti ya mtu mzima na mtoto mdogo wewe.
Shoga mshumaa, manyoya ya kuku akimwagiwa maji ya moto tu mara moja yananyonyoka. Vipi tena jamani? Amekuja kusema nini? Ndugu yangu alivyokuja hapa maneno aliyokuwa anayasema, yule shoga yako kweli? Wewe Rashida kweli unafikiri kwamba yule shoga yako? Huoni kama yule mwanamke anakutumia? Huoni kama yule mwanamke anapitia njia zake ili kuweza kukamilisha mambo yake? Wewe unamwona kama shoga yule? Hana bwana, hana maisha, hana chochote. Unafikiri kwa nini kakung'ang'ania, kakuganda kama kitu gani? Kama misaada hata sisi ndugu zako tunauhitaji. Mimi mbona nauza sana hapa? Mimi nishauza 400,000 hapa tayari.
Hivi Andora, ni lini utaelewa ni nini ambacho ninachotaka kutoka kwako? Kwa nini hauna adabu wewe? Haijalishi umeuza shilingi ngapi, lakini wageni wangu wanapokuja hapa hupaswi kuwatukana hata kidogo. Unajua yule rafiki yangu amenisaidia mambo mangapi? Shoga mshumaa unamjua wewe? Andora, usiniingilie katika maisha yangu. Wewe sio mzazi wangu wa kunipangia ni nini na ambacho natakiwa kufanya na nini ambacho sitakiwi kufanya. Umekuja ili kuweza kunisaidia dada yako. Usinitie karaa basi. Eh? Unahitaji msaada. Ni msaada mara ngapi mimi nakusaidia? Kuna chochote ambacho huwa unakifanya cha maana?
Da Shida, mimi sijakataa kumheshimu huyo rafiki yako. Mwambie basi ajiheshimu, atafute kazi ya kufanya, akae kwake, atulie. Atuachie na sisi nafasi jamani. Ndugu, tunataka kuongea mambo yetu tayari kashakuja. Oh, huyu mdogo wako sijui kimepanda kimeshuka, mdogo wako sijui umemweka huku, mdogo wako ananichukuliaje mimi? Ananiona mimi aje? Lakini hujaona kama mimi najisikia vibaya wakati mwingine namna ambavyo anavyozungumza. Unakaa tu na kumsikiliza rafiki yako. Darashida utakuja kulia, nakwambia utakuja kulia, marafiki wa mjini sio marafiki wakati mwingine. Hebu kuwa makini Darashida. Wewe mtu gani yule anakaa kutwa kucha kutwa kucha? Hakushauri basi mambo ya msingi. Darashida unatoka kwa ule kichwa kikubwa unaenda kwa kichwa nunda ambaye nywele zake zinanyonyoka, huoni kwamba kuna tatizo hapo? Mtu mwenyewe nywele hazijamwamini na kukaa kichwani kwake. Wewe unaenda kufanya nini kule?
Sasa we mtoto, naomba unisikilize kwa makini. Nikisikia tena malalamiko mengine, utarudi ulikotoka na hakuna kitu chochote nitakachokuwa nimekupatia, kwa sababu utakuwa wewe mwenyewe umevunja masharti ya kukaa kwangu. Unanisikia vizuri?
Nakusikia, lakini Darashida angalia, angalia. He, kilio kitakukuta. Rafiki yangu, sina budi kukuambia kwamba wazazi wangu wamelishikilia lile jambo la mimi kwenda nje. Wanataka nikasome. Na mimi nimejaribu kuwaambia kwamba kwa sasa akili yangu haipo katika kusoma tena. Wanipe mapumziko, lakini wanakataa. Nilijua kabisa mama anaweza kunisikiliza na mwisho akaungana na baba. Ndicho kilichotokea. Lakini nakuahidi, siwezi kuondoka mpaka nihakikishe umepata kazi. Unajua Ana, nilikupa ahadi yangu na ni lazima niweze kulitekeleza hilo. Japo mamangu anavuta, lakini najua atakubaliana nami tu.
Unaona kabisa kwamba nitapata hiyo kazi Fina? Manake ndugu yangu, hamna kitu ninachokiombea kama kupata kazi. Unajua ndio naweza kufanya kazi kwa kina Robert. Lakini sasa mimi ni mchumba wa Robert, watasema tu nimepewa. Lakini nikifanya kazi kwenye kampuni yenu, rafiki yangu, najua nitafanya kazi kwa bidii na kwa amani, kwa sababu sio kampuni ya babangu mkwe ile.
Ana, mimi ninachojua katika akili yangu ni kwamba nitakupigania na kazi utapata. Lakini inabidi uwe makini sana na mama yangu. Ni mtu ambaye hapendi mtu ambaye anafanya uzembe kazini. Unaweza ukafanya uzembe kidogo akakupigia kelele. Naomba unapoingia kazini uweke kichwa chako chote katika kazi ili mama yangu aweze kukuamini, na atakapokuamini utapata raha, kwa sababu utakuwa unapanda madaraja kila wakati, na anaweza pia kukuamini katika vitu vikubwa vya kufanya katika project kubwa kubwa.
Kuhusiana na hilo shoga yangu, wala hata usijali.
Kwa sababu unanijua vizuri. Tokea nikiwa shuleni unaniona namna ambavyo ninavyojituma pindi ninapotaka kitu changu. Kwa hiyo mamako akinipa nafasi, wala usiwe na mashaka. Najua ni ngumu kuweza kumwamini mtu ambaye ametoka chuoni moja kwa moja. Watu wengi wanaamini wale watu ambao wamefanya kazi sehemu tofauti tofauti wana uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini wasijue kwamba hata sisi freshers tunaweza tukafanya kazi vizuri kuliko hata hao walioko kazini muda mrefu, kwa sababu ya juhudi tulizokuwa nazo. Mimi nakuamini, na nitakapoenda nyumbani leo nitakwambia kwamba mama yangu atakupigia simu lini ili muweze kukaa na kuzungumza, muweze kukutana ofisini. Vipi Robert, naona leo umekuja na furaha sana, inaonekana mambo yalienda vizuri sana eh? Vipi, mama yako amekuwa na furaha na huyo msichana? Kwa sababu ulikuwa unaniambia kwamba mama yako ni tatizo. Unajua mimi ninavyowaombea jamani, mambo yenu yaweze kwenda vizuri na mwishowe mje muoane na sisi tushangilie. Vipi rafiki yangu, mambo yameendaje eh? Mambo yalienda vizuri? Kwa sababu furaha ninayoiona inaelekea mambo yalikuwa bam bam.
Kiukweli leo nina furaha sana. Unajua kuna kitu kimoja, sikuwahi kujua kama mamangu atakuja kumkubali huyu msichana wangu, na hii yote ni kwa sababu ya yale yote niliyokuelezea. Sikiliza nikwambie Lisa, kila mtu nyumbani amemkubali na kulikuwa na furaha, na mpenzi wangu kwa kweli amekuwa na furaha sana. Yeye na mamangu waliongea kwa muda mrefu kidogo, na ilinitia wasiwasi mara ya kwanza, lakini nikagundua kwamba wanatengeneza mahusiano mazuri kati ya mama na mkwe wake.
Basi jambo jema sana hilo. Unaona sasa, ulikuwa na wasiwasi wa bure. Basi leo wateja watahudumiwa vizuri eh? Watatibiwa vizuri, naamini kabisa. Maanake stress ulizokuwa nazo juzi na jana ni tofauti kabisa. Leo umekuja mpya. Mimi nafurahi kwa ajili yenu kiukweli, kwa sababu wewe ni rafiki yangu mwema na kuombea kila laheri. Robert, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Nakushukuru sana Lisa, andaa tu tumbo la kula pilau, kwa sababu hivi karibuni tutaanza process nzima. Mimi nataka niishi na ule mwanamke. Kiukweli, wakati mwingine nammisi kiasi kwamba siwezi kusema, na hii yote ni kwa sababu nampenda sana, nampenda kupita maelezo. Lakini hatutakaa hapa siku nzima tukiwa tunamwongelea yule mpenzi wangu, tutakaa tukifanya kazi. Nikuombe ukapate kwenda kuniandalia daftari la hawa watu ili tuweze kwenda kwa mtiririko maalum.
Sawa, hamna shida, lakini nilikuwa nimeshawapatia namba. Nilikuwa na kaza moyo kuweza kuongea na Robert, lakini angejua kwamba nilikuwa nasubiri niweze kusikia taarifa mbaya kutoka kwake, kwamba hata mama yake hakutaka kabisa kumwona yule msichana. Labda ningepata nafasi mimi Lisa. Hebu nitizame sasa, ina maana nampoteza Robert tu hivyo. Sitaki kumwonyesha kwamba sikufurahia, itabidi tu nijidai kinafiki. My friend, kwa kweli huyo kijana anaonekana anafanya kazi nzuri sana, kwa sababu mimi na wewe tumepotezana, which is not normal. Tumezoea kuzungumza kila wakati na tumezoea kukaa na kupiga story. Hata tusipokutana siku mbili, siku ya tatu ni lazima tukutane, lakini kwa sasa hata tunaweza kumaliza wiki mbili. Kijana anaonekana anafanya a good job kwa my friend, si ndio? Maanake hata vile ngozi yako inavyonawiri inaonyesha kabisa unapata the best treatment ever.
Linda, kila wakati unapenda sana kulalamika. Mm? Mimi mbona nakujali, huwa nakutumia message kila wakati, lakini hatuwezi kuwa na mazungumzo kila siku. Kwa sasa hivi si unaona niko na mtu. At that moment ilikuwa ni easy kwa sababu nilikuwa single, lakini kwa sasa sitaki kumuuzi Nestor, na unajua namna gani ninavyomjali. Whenever I get a time ninakucheki. Rizika basi hata na hiyo kidogo.
Sio kwamba nalalamika Pati, lakini ni lazima ilikuwa ni kucheki. You are my friend, na siwezi kukuacha tu uko na kijana umekutana naye siku mbili tatu, upatikani hunini, huniambii kwamba ni nini kinachoendelea ili niweze kujua, ama unataka nikae mpaka nisubiri kwamba kije kitokee kitu kibaya then ndo nije? Pati, usisahau kwamba sisi ni best friend. Usisahau kwamba matatizo yako ni ya kwangu. Usitake kuniweka mbali kwa sasa.
Lakini Wewe ni mtu ambaye you should know better kwamba kwa sasa niko na mtu na niko bize kidogo. Ule muda ambao nilikuwa nao wa kuweza kukaa na kuanza kupiga hadithi, kwa sasa sina tena. Linda, Nestori sio mtu mbaya. Nestori ni kijana mzuri, tena msikivu na ananitunza vizuri, na ningekuwa na changamoto ningeshakwambia kitambo, lakini sina changamoto yoyote.
Sawa basi, kama unasema hivyo, maana yake ni kwamba wewe umeridhia na kila kitu. Okay, sitokuwa kama king'ang'anizi ama kivuruge katika maisha yako. Nilikuwa tu nataka kujua kama you are okay basi.
Hana, nataka uwe mkweli kwangu. Huyu kaka yako huyu anayeishi naye, umeenda kumtizama, unamjua vizuri, unajua anatokea wapi? Kwa sababu kaka yako ninavyomuona ana mabadiliko sana tokea kuliko alivyotoka nyumbani. Ana, una uhakika huyu kaka yako yuko katika mikono salama? Usije ukakuta amejiingiza kwa watu wabaya, manake nasikia huku mjini kuna watu wabaya. Yaani mama unaogopa kwa tajiri? Mamangu, sikiza nikwambie, kakangu sasa hivi ana shida. Hajajiingiza kwa mtu mbaya, hajajiingiza kwenye shida, hajajiingiza sehemu yoyote. Unajua tatizo lako mama, wewe moyo wako una wasiwasi kama kitu gani? Kwa sababu ushazoea umaskini na umaskini umegandana na wewe. Mama, sisi hatukuzaliwa na nyota chafu, hatukuzaliwa na nyota bahati mbaya mama yangu. Sisi tumezaliwa na nyota nzuri inawaka kama kitu gani. Hebu angalia kaka Nestori sasa hivi, maisha anayoyaishi mama yangu, nikikupeleka katika huo mjengo, mama, mimi nilitafuta pa kukaa na nikakosa, nikajiona kama mchafu. Sasa baba yako si aliniambia mlikuwa mnakaa wote? Kwa nini Nestori aliamua kuondoka? Kwa nini aliamua kwenda kukaa kwa huyo tajiri yake? Kwa nini asingeendelea kukaa na wewe? Kwani unapokuwa umepata kazi ni lazima uende ukahamie nyumbani kwa bosi wako? Si unaweza kukaa katika sehemu ambayo uliokuwepo nayo? Eti Mohana, unajua sio kwamba mimi na wasiwasi. Kumbuka kaka yako alishafungwa kutoka zamani, asije akarudi tena kule. Ilikuwa ni ngumu sana sisi kuweza kwenda kumsalimia kule kila wakati. Ikijitokeza tena itakuwaje? Mama, yani unakumbuka mambo ya kitambo kama kitu gani hivi? Kumbe kaka Nestori alishafungwaga, mimi nishasahau hayo mambo. Mama, kufungwa sasa hivi hawezi. Mama Nestori pesa anazichezea, mama Nestori pesa anazitembelea, mama Nestori pesa anazikalia. Sijui niseme nini mama, lakini Nestori maisha aliyokuwa nayo kawa na maisha mazuri. Nakwambia tena Nestori ana enjoy. Nestori huyu ambaye tulikuwa tunamjua kapauka, nakwambia tena amezoea kuogea sabuni ya magadi, vioshoe vyombo aogee, lakini sasa hivi Nestori nakwambia tena anaoga kwenye yale mapovu mapovu kama wazungu. Mama, Nestori kaoa. Nestori ameoa? Amemwoa nani? Mbona hakuniambia? Ye kaniambia anakaa kwa bosi wake. Ameoa, ameolewa ha? Jamani, tena mdomo ushafunguka. Sikiliza nikwambie mama, huyo bosi ambaye anamfanyia kazi, mbona kampenda Nestori? Nestori ndiko anakokaa huyo bosi bwana. Nestori kaoa. No, mwanaume si ndo anaoa? Lakini kama kaolewa kaoa, lakini mama, ili mradi tu wanaishi kwa furaha. Mimi sikubaliani na hayo mambo. Nestori itabidi aweze kurudi hapa na nataka kuzungumza naye. Mama, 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 usije ukaharibu, nakwambia tena mama, kiranga ulichokuja nacho kutoka kijijini, vumbi ulizokuja nazo mamangu, usije ukatuharibia bwana. Sikiliza nikwambie mama, mimi nimekuita kwa wema. Mama, uje ukutane na huyo mwanadada. Huyo mwanadada ana roho nzuri mama, ukiongea naye tu wewe mwenyewe utaelewa. Huyo Nestori mwenyewe alikuwa na maisha gani mama? Aolewe, aolewe, ajichanganya nini? Mama, sikiliza nikwambie, ili mradi tu wanaishi kwa amani. Wewe mama, tulizana tena, tulia, kunywa maji, piga vikombe mpaka vieleweke. Hasira hebu ziache kwanza. Ha?